Cha Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, naam.
Huku bwana, huko ndugu wa ndugu zako huko
Eh,
ndugu zako wale Wayahudi wale wa Palestina wale na huku wenzetu hawa wengine wanamalizana.
eh,
Wanamalizana. Sasa mimi nasemaga tu kwamba japo kauli ni ngumu kidogo, lakini watu waipokee tu hivyo hivyo, hakuna namna, waipokee hivyo hivyo, kwa sababu ule mgogoro ni mgogoro wa muda mrefu sana, ni mgogoro wa muda mrefu sana.
mhm, mm,
Kipindi mgogoro unaanza, tulio wengi tulikuwa bado hatujazaliwa, ni wachache sana ambao walizaliwa kipindi hicho, maana mgogoro ule umeanza rasmi rasmi kwenye maandishi mwaka 945 ndo ulianzia hapo, lakini 947 tarehe 14 kama sikosei mwezi wa 5, basi ndo taifa hilo ambalo tunaliita taifa la Mwenyezi Mungu ndo lilianzishwa.
eh, aha, mm,
Masaa 48 mbele Wapalestina hawakukubali kile ambacho kimetokea kwamba haiwezekani muanzishe nchi ndani ya nchi.
mhm,
Yaani inaingiaje akilini? Inaingiaje akilini kwamba nchi inaanzishwa ndani ya nchi nyingine? Wakasema kwamba haya maeneo ni ya kwetu. Sasa inawezekana vipi?
eh.
Basi mataifa yale ambayo ni mataifa ya ulimwengu wa Kiislamu, wote ambao ni Waislamu wote wakaungana dhidi ya taifa dogo jipya ambalo limeanzishwa mwaka 947 48, miaka hiyo.
Yaani Mwandagasya, unazungumzia mwaka 1947 1948, si ndio?
Naam, ndio.
Maana umesema mwaka 948 tukajua mbona hasa ni siku nyingi sana.
Sasa 947 48 ni siku nyingi, ndio vita ambavyo vilianza rasmi.
Aha.
Sasa tangu vimeanza hawajawahi kupoa.
Mm. Mhm.
Imesainiwa mikataba na mikataba, wamepita mawaziri wengi sana, wakina David Camp, wakina David Guroni, wakina Shimoni Perezi, wamepita mawaziri wengi sana wa Israel, wamepita viongozi wengi sana wa mataifa ya Kiarabu wengi sana, wameuacha ule mgogoro.
Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Mhm.
Wamepita, wamekufa watu wengi, wameuacha ule mgogoro. Ni miaka zaidi ya 70 nyuma ndo tunaizungumzia sasa, miaka 70 nyuma ndo tunaizungumzia sasa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kuanzishwa kwa taifa la Israeli kulichochewa pia na vita baridi. Vita baridi vilipoanza tu pop, taifa likaanzishwa punde tu baada ya kifo cha baada ya kuondoka kwa Adolf Alois Hitler.
Mhm. Yeah.
Na harakati hizo za Wayahudi wanaoita Wayahudi ambao tunafahamu sio Wayahudi sisi, tunafahamu sio Wayahudi wale wa kwenye Biblia.
Mhm. Mhm.
Hawa ni Wayahudi wengine tofauti.
Yeah. Yeah.
Kuna mwandishi mmoja anasema hawa ili ni kabila la 13, sababu Wayahudi ni makabila mangapi?
Mhm. 12.
Makabila 12, si ndio?
Yeah.
Ambao ni watoto wa nani?
Watoto wa mzee Yakobo ambaye ndio baadaye alibadilishwa jina akaitwa Israeli.
Haya. Kutoka wanawake wangapi?
Eh. Alikuwa na wake wanne,
Wanawake wanne ndio wakatoa makabila hayo 10 na ngapi?
makabila 12, na mwingine anaweza asielewe, lakini ni kuwa okay, wake zake kabisa walikuwa ni wawili ambaye ni Lea na Raheli, lakini Lea na Raheli walikuwa na wajakazi ambao wajakazi hao pia na wao walichangia kwenye wale watoto 12. Kwa hiyo maana yake jumla, ina maana mzee Yakobo alikuwa na wake wanne.
Wake wanne, sawa.
Yes.
Lakini Wayahudi wale ambao wameandikwa kwenye Biblia wale walishapita zamani sana.
Ehe.
Na hawa wa leo ni wapya, hawana uhusiano sana na wale.
Mhm.
Na wale ambao kidogo ni Wayahudi, ni Waisraeli, maana tunaposema Wayahudi tunachanganya, lakini watu waelewe hivyo hivyo kwanza.
Ehe.
Wale ambao wako pale Israeli pale, wale ambao ndio unaambiwa ndio angalau kwamba ni wana ile ladha, yani ile damu ya wale ambao wa zamani, ni wachache sana, ni wachache sana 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 sana, na ni watu wastaarabu sana sana sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini wale ambao sasa wamekuja pale ambao tunasema ni Khazarians na Ashkenazi ama Sephardics, ambao walijiita Wayahudi, hao walitokea mashariki mwa Ulaya, Poland huko ndo wakaenda pale kuishi pale Israeli.
Ndio. Ehe. Ehe.
Wana uzungu uzungu, mixa uzungu uzungu, wakaenda pale Israeli.
Mhm. Eh.
Wale sio wazao wa pale, ila wale walibeba na kubeba utamaduni wa Wayahudi wa zamani, wakajipachika wakajiita wao ndio Wayahudi wa pale.
Uh-huh.
Lakini wale ni wazungu kabisa, ni wazungu kabisa kwa muonekano.
Yeah.
Umeona?
Mhm.
Sasa tukiachana na hayo, na hata hawa wa leo, hata hawa wanaoita Wapalestina hawa ambao ni Philistines, ndio Wafilisti hawa.
Mhm. Yeah.
Ndio wale Wafilisti walikuwa wanashindana nani na Waisraeli kwa miaka hiyo. Lakini hata wakazi wa kwanza, wakazi wa mwanzo kabisa pale wa Kanaani.
Uh-huh.
Maklabu, naomba nikuulize swali.
Mhm. Yeah.
Maana lengo letu kubwa pia ni kutoa tu na elimu, sio tu hatuzungumzii mambo tu ya kuuana uana, kutoa kama hatulipoti mauaji.
Haturipoti. Uh-uh.
Tunazungumzia pia hii tatizo limetoka wapi, tunajaribu kuchanganya humo ndani watu wapate ladha inayotakiwa.
Uh-huh. Yes.
Mwakilembe, wa Kanaani na Wakanani ni wakina nani?
Wakanani yalikuwaga ni makabila fulani au makabila mojawapo yaliyokuwepo kwenye huo ukanda wa hapo Mashariki ya Kati.
Makabila.
Hawa makabila haya. Yes, lakini pia unaona mfano hata mji wa Yerusalem. Yerusalem ni mji ambao unaaminika kuwa ulinunuliwa na mzee Daudi, lakini zamani hiyo kulikuwa na kabila wanaitwa Wayebusi.
Yebusi ndio.
Wayebusi ndo waliokuwa wanakaa hapo. Kwa mzee Daudi alinunua, ndio maana hata hawa wanakuwa ni wakali kuwa huu mji ni mji wa baba zetu, amini babu zetu tangu miaka hiyo. Sasa shida inapokuja ni hapa sasa kwenye kuuliza, je, ni kweli hawa Wayahudi walioko babu yao ni Daudi? Ndo babu yao? Sasa ndo kama hivyo ulivyosema, wengine ni Mashkenazi wametokea Poland, wengine wametokea wapi? Umesema Uturuki.
Yaani wamechukua Uturuki huko Polandi, nenda huko yani huko Latvia sijui huko kote huko Ulaya Mashariki ndiko walikotokea hawa Wayahudi wa leo.
Mhm, mhm, mhm.
Sawa?
Ndio.
Ndiko walikotokea huko, ndo kwao kabisa. Ni ndio maana kuna mwandishi mmoja amesema kwamba hili hawa ni Wayahudi ndiyo, lakini hili ni kabila la 13.
Mhm.
Yaani toa yale makabila mengine yale yaliyopita, hii ni kabila la 10 na ngapi? La 13 ambao halina uhusiano sana na wale waliopita.
Eh,
Na pale pale Mashariki ya Kati pale Israeli wamejaa watu tofauti tofauti ambao pia wamejiita Wayahudi.
mhm,
Kwa kuna Waisraeli afu kuna Wayahudi.
mhm. Tofauti yao ni nini?
Myahudi ni mtu yoyote,
Okay,
ni mtu yoyote ambaye ameamua kufuata tamaduni na tamaduni za nini? Za Waisraeli.
okay.
Ndio anaitwa, maana Uyahudi ni dini. Uyahudi ni imani.
Mhm, mhm,
Yaani kuwa Myahudi ni imani ama ni dini. Kwa hata mimi naweza nikawa Myahudi.
mhm.
Kwa mtu yoyote anayewasapoti wale wa Israeli katika misingi ya kiimani, huyo sio Mwisraeli, huyo ni Myahudi.
Yeah. Ah, okay.
Lakini Waisraeli ndo wenyewe, ndo watu sasa, wale ndo watu wenyewe.
Uh-huh.
Ndo ambao tunasema kwamba wao ndo wenye asili, ndo Waisraeli wale.
Okay.
Lakini imani yao ni Judaism,
Okay.
ambao Judaism ndo Wayahudi hao. Sasa Judaism mtu yoyote anaweza kaa nani? Akawa Myahudi. Unaona Marekani wanavyosupport wao ni Wayahudi tu.
Mhm.
Umeona? Sasa kuna Wayahudi afu kuna Waisraeli. Sasa mtu yoyote ambaye ameamua kuunga mkono juhudi na kufuata mila na tamaduni za Waisraeli, inabidi lazima aabudu kama wanavyoabudu Waisraeli.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na dini kubwa ya Waisraeli ni nini?
Mhm.
Ni Judaism. Judaism ndio Wayahudi.
Okay.
Kwa mtu yote anaweza akawa ni Myahudi lakini asiwe Mwisraeli.
Mhm.
Magala sio, umenielewa hapo eh?
Nimekupata vizuri.
Kwa hiyo sasa tunasema hivi, huu mgogoro umekuwa ni wa muda mrefu sana, una miaka mingi sana.
Uh-huh.
Suluhu kwa sasa haliwezekaniki, kwamba eti wakae chini wazungumze.
Yeah.
Kuzungumza hamna mtu anaweza yani wewe unaweza kuwashauri Wayahudi cha kufanya.
Hamna.
Maana nimesikia oh, Tanzania imesema inasitisha, oh, Kenya ameungana sitisheni vita, oh, si nani. Kuna mtu anaweza Marekani amesema hivi.
Mhm.
Wewe huku Marekani amesema oh, tunalaani vita, tunalaani vita. Unalaani vita ndio, hamna shida. Vita sio vizuri sana.
Mhm.
Lakini je, Marekani amesemaje?
Yeah. Yeye amesema anaungana moja kwa moja na Israeli.
Sasa wewe unasema kwamba vita visitishwe, wewe ni nani?
Kuona laani vita wakati yeye ameamua kwenda kushughulika nao, kuimba nao.
Wewe unalaani vita wakati mwenzako amesema anaunga mkono na amesema anapeleka misaada. Na ndege na meli ziko vitani, ziko njiani zinaelekea Israel.
Uh-huh. Yeah.
Unasema tunalaani wasitishe vita. Wewe hivi nani anaweza akamshauri pale yule Mwisraeli?
Hakuna.
Yaani kuna mtu anaweza akashauri Israeli cha kufanya?
Mm-mm.
Yaani mimi na wewe Mwakilembe tukaishauri Israeli kwamba mimi na wewe tunajua ni kitu ambacho hakipo.
Haiwezekani.
Kwa hiyo ni wazi kwamba wale wa Israeli ndio wamejipa uteule huo, kama wao ni taifa teule la Mungu.
Mhm. Mm. Ndio.
Kama wao ni taifa teule la Mungu, maana kwani basi ni hivyo, ni wazi kwamba wao hawamsikilizi mtu mwingine yoyote yule,
Aha. Mm. Ndio.
hawamsikilizi mtu mwingine yoyote yule.
Mhm.
Yaani wao wanaangalia wapi, yaani wamesema hivi ndio kwamba vita vinaanza, vita, maana wanatangaza vita, ni vita vimeanza.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa sababu makombola imepigwa ile makombola 5,000. Imepigwa makombola 5,000.
Eh.
Wamekufa watu wa Israeli 700 kuelekea 800.
Aha. Mm.
Wayahudi hao wamekufa ambao ni Wayahudi. Sasa maana nimesema kuna sasa Mwakilembe tuelewane vizuri.
Eh, sawa.
Bwana sasa wewe maana mtu anaweza asielewe unaposema wamekufa Wayahudi ama Waisraeli 800 700, kumbuka kuna Wayahudi humo ndani na kuna Waisraeli humo ndani.
Mm. Mm.
Kuna watu pale wanaishi pale Israeli.
Mhm.
Kutoka Ethiopia, kutoka Marekani, kutoka Poland, kutoka wapi, maeneo tofauti tofauti, sababu uwezo kifanya ni watu kutoka maeneo tofauti tofauti wameenda kuishi, ili mradi wewe unaunga, wewe ni Myahudi, njoo. Wewe ni Myahudi.
Mhm.
Mimi Myahudi njoo, wewe ni Myahudi njoo, kwa sababu 72% ya imani ya pale asilimia ni Wayahudi.
Aha. Mhm.
Alafu asilimia zilizobaki ni 1% mpaka 2 ni Wakristo. Alafu asilimia iliyobaki ni Waislamu, ndio ndani ya Israeli.
Yeah. Mhm.
Sasa ukiambiwa wamekufa Waisraeli 700, utakuwa ujiulize ni kuna Waisraeli hapo au ni mix na Wayahudi
Ndio. Ehe.
au na wageni wengine. Maana mtu anaweza akasikia wamekufa Waisraeli 700 800, anafikiri ni wale Waisraeli ambao wanaozungumziwa wenyewe sasa.
Ndio. Mm.
Kumbe humo humo kuna Wayahudi, kuna Waethiopia, kuna Waganda, kuna Waeritrea, kuna Wamarekani humo humo, kuna nani?
Mhm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Kuna Warusi, kuna Wainguma humo ndani ambao wao ni Wayahudi.
Mhm. Ndio.
Sasa watu wengi wanakuwa waelewi. Kwa Mwakilembe hakuna mtu anaweza akamwambia Myahudi cha kufanya. Hapo hicho kitu hakipo, hakuna.
Ah,
Hakuna.
okay.
Hakuna mtu anaweza akamshauri kwamba eti acheni vita, hakuna. Hakuna.
Mhm.
Wao wanaangalia Jewish Talmud inasemaje?
Mm.
Ukiua Myahudi mmoja au ukaua Mwisraeli mmoja, wanatakiwa wauawe wa Palestina wangapi?
Mhm.
Yaani hamna, yaani hakuna namna, mwezi warusha nyuma.
Mm. Mm.
Yaani pale nasema hivi, tunashangilia ndio na kuwasifu sifu.
Mhm.
Kuwasifu sifu wao si ndo Hamasi, si ndo nini, umeona?
Mhm.
Lakini sasa Mwakilembe lazima waonee huruma pia.
Mhm. Ndio.
Lazima waonee huruma.
Ndio.
Bila kuwaonea huruma itakuwa sasa lazima ndio mtasifia Hamasi, Hamasi wamefanya makubwa, lakini lazima pia waonee huruma.
Eh.
Kwa sababu msako unapoua Wayahudi wao 600 si 500 si mia ngapi, tegemea wa Palestina kuanzia 5,000 6,000 7,000 mpaka 10,000 na mpaka 20,000, na hicho ndio kisasi chao, ndio lengo lao hilo.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo lazima pia unavyowasifia wa watu wa Hamas kufanya vizuri, lakini pia waonee huruma pia.
Ehe.
Mtakuja kuwahurumia muda si mrefu, mtasema oh, tena. Yaani mtawahurumia muda si mrefu.
Mhm.
Muda si mrefu mtawahurumia, kwa sababu wale wenzetu wale Wayahudi au wanaotaita Wayahudi au Waisraeli wale ni tofauti na sisi wengine huko.
Mm. Yeah.
Wao kuua mtu ambaye siye Myahudi, kuua mtu ambaye siye Myahudi, wao ni jambo la kawaida sana,
Mhm. Ehe.
jambo la kawaida sana. Yaani wao yaani ni jambo la kawaida sana.
Ndio.
Mwakilembe, hii bwana, nimeisha hapo bwana.